Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Leo nitaka kuongelea kuhusu habari ya kuvunja agano la mauti ambalo linaharibu mahusiano ama huduma. Mara zote tunatakiwa kufahamu kitu kimoja ambacho kipo kwenye roho ya mauti na agano la mauti. Kitabu cha Isaya 24:18 inasema agano mliopatana mauti litakwenda kuvunjika, mapatano mliopatana na kuzimu itakwenda kubatilika. Sasa elewa kitu kimoja kwamba kama familia uliooa ama ulioolewa walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanakwenda kufanya matambiko, tambua ya kwamba yale matambiko na matukio mbalimbali yalikuwa yakifanyika kwenye familia zile, ilikuwa inakwenda kukaa kwenye damu ya mwenza wako wa kiume au mke wako ambao umemuoa, kumaanisha ya kwamba ile kitu kilifanyika ni agano lilikwenda kwenye damu, na ni agano la mauti na ni mapatano na kuzimu. Kwa hiyo popote atakapotoa mmeo au mkeo, kuzimu iko hapa, ina uhalali wa kufanya chochote juu ya huyo mtu. Kama ni mauti, kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 49:14 inasema mauti inawachunga. Kwa hiyo utashangaa kuna vitu mtu atafanya, si yeye, lakini ni ile agano mauti linakuja kuharibu ya mahusiano. Ghafla mnakuwa mwezi kuongea pamoja, ghafla inatokea ile hali ya kwenye maana sio nyumba. Saa nyingine kuna mambo ya kiuchumi, kuna fursa mbalimbali zinaweza zikatokea, ukajikuta tu kila fursa ukipanga fursa fulani, hiyo fursa inakufa. Mwambie mwenzako inakufa. Nini kimetokea? Amekuwa wakfu kwenye zile madhabahu, amekuwa initiate kwenye huo ulimwengu. Kwa hiyo sasa unapoishi naye, unapozungumza mambo ya mafanikio, ile roho inakuwa ipo kwenye damu yake, alafu inaamua kureact. Ghafla unasikia tu utaki tena kuwa naye karibu, usikii kumfurahia tena, unasikia kama kukataa. Si wewe, ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Ezekieli 19:10 inasema mama alikuwa katika damu kama mzabibu, akazaa sana kwa sababu ya matawi, maji mengi, kumaanisha kwamba sasa kumbe mama na baba wanatembea kwenye damu. Yeremia 17:9 inasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mungu huchunguza moyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo, alafu anaangalia kiuno. Akiangalia kiuno anaangalia mbegu, akiangalia moyo anaangalia maisha. Kwa hiyo watu wengi tumepata shida kwa sababu tumechukua hatua ya kutofanya utafiti wa kuchunguza ulipokuwa umeolewa ama ulipokuwa unaoa. Sasa kwa sababu hiyo basi lazima ujue kwamba pia Mungu husema na wewe kwamba wewe ni mwenzi wako wa maisha, pia inabidi ufanye uchunguzi.